Sasa nikuonyeshe kuna nilikuwa pia tu nikuulize.
Eh.
Eh, wewe nikuulize, unaweza peleka mtoto wako kampo?
Mtoto kampo kufanya
Mtoto wako? Ah, blessed. Eh. Ati kusoma, eh.
kusoma. Mimi mwenyewe nimesoma.
Eh.
Mimi mwenyewe nimesoma, sina kazi.
Ah, mimi hata mimi nasemanga campus.
Mm.
Ah, labda mtoto ajipeleke shule. Mimi siwezi mpeleka kampo.
Ah, kamba tuliachia watoto wa wakubwa bana.
Eh. Ah, unapeleka mrembo ako sawa pastia ndio huyo ako kwa kanisa.
Tuliachia akina Unye. Ah, wacha hebu nikuuliza polepole.
Eh.
Wewe saa hii kulingana na hali yako na ya kwenu.
Eh.
Sasa umeenda kampo.
Eh.
Umesomea hata yenye utasomea, si ndio?
Mhm.
Eh, unangoja kuandikwa na government, si ndio?
Eh.
White scholarship.
Eh.
Sasa wewe na kijana wa kama Inspector Koome anapita hapa, gani wa kwanza kuandikwa?
Mm.
Ni classmate wako, gani wa kwanza kuandikwa?
Wenyewe. Wenyewe.
Wewe na kijana ya Kalonzo, wa kwanza kuandikwa ni
Eh, ni nani?
Kijana Kalonzo.
Na Kenya kwanza inatambua, haitambui wenye wamesomea Kenya buda.
Mm. Bana.
Kenya injitambui.
Eh. Wenyewe na maiti wako jobless mbaya.
Kenya inatambua mwenye amesomea kanisa hizo zingine.
Mm. Eh.
Na ni kwa nini? Kenya inajua isomeshi vizuri, iko na inasomesha na corruption.
Eh, na corruption.
Ndio unaona barabara ikitokea China.
Mm.
Kenya tumesomea engineering.
Eh, si mimi nilikwambia ile story ya ati lazima driving school naongezea chwani.
Bana,
Nimelipa school fees lakini lazima ati niongezee chwani ndio niongeze distance.
ndio uongeze distance. Kwa hivyo sasa ile
Nafaa kuendesha 3 kilometers lakini sasa nikiongeza chwani naenda hata 100.
sasa ni kumaanisha ile yako ile ni 3 kilometers.
Mm. Ehe.
3 kilometers yako haiwezi kufunza.
Eh. Eh, iniambie.
Yes.
Eh, noma.
Haiwezi kufunza. Yenye inaweza kufunza ni 100 kilometers.
Eh.
Yenye umetoa hongo.
100 kilomita. Yenye umetoa ongo.
Makosa sana.
Eh, yenyewe. Yenyewe shule imebaki scam siku hizi.
Eh.
Haya, hawa koloni walituchocha ama nini hawa?
Bana.
Mm.
Eh. Sasa mayouth sisi tunangoja tulichagua hustler, hustler.
Yenyewe. Eh.
Hustler tunangoja tupee kazi.
Eh, asula bana.
Hustler mwenyewe anasema huko hakuna kazi. Gachagua ulisema, alisikia alisema aje buda?
Mm.
Huko hakuna. Ah, na pale hakufanya poa.
Eh.
Mjue Kenya hakuna kazi.
Hakuna kazi. Na ni ukweli, ukweli wa umma na ukweli unakataliangwa.
Mm. Sasa ndo maana mimi husema kuliko nipeleke mtoto wangu campus, mimi naona nimpe kazi.
Hiyo I'm very sure. Mm. Ya, kulima.
Yaani kabla afike ati hiyo miaka ya kwenda campus, yeye tayari akuwa ako na kazi.
Mm.
So ndio hata akienda campus, yeye ajipeleke na pesa ya yake.
Ya.
Hiyo ndio sasa unasema sasa unaangalia vitu kama talent, unaona? Yenyewe unapata sasa hii Kenya yenyewe venye kuko. Eh, noma.
Geje.
Eh, ni kugeji, ni kunoma watu wako na eh.
Unaona kijana yangu? Namchukua namuona huyu kwanza anajua kufanya fanya hivi, namrusha garage akiwa class 6.
Niambie ati mtu amalize kampo akuje tena.
Toka ndani. Kabla hao wengine wamaliza kampo, anaunda gari yake.
Mm. Abana bana wazaya wako 70 bado wako kwa gava. Eh, bana kwani walikwama huko nini?
Unajua? Waliachana government ikiwa na mawe hapa.
Eh, mi kuna mtoto before nizaliwe.
Saa hii mawe iko kwa kichwa.
Kuna mtoto before nizaliwe alikuwa deputy president.
Bana.
Na bado hadi saa hii ako kwa gava.
Ndio hiyo.
Eh, ah no.